Kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa leo tutaingia darsa inayosema khutbatu tasmiyatul maulud, khutba ambayo unatakiwa umsomee yule aliyezaliwa leo. Ikiwa mama mjamzito kajifungua leo mtoto, basi pale kuna khutba unatakiwa umsomee yule mtoto, na pia unatakiwa umuadhinie yule mtoto. Sasa ni khutba gani hiyo na ni adhana gani hiyo ambayo utamsomea mtoto yule ili Mwenyezi Mungu amnusuru na mabalaa ya hapa duniani? Mtoto yoyote anapozaliwa basi anatakiwa aadhiniwe. Asema yaqumu al-imamu, imamu au shekhe au ustadhi atasimama, wa yuadhinu fi udhuni sabiyu al-yumna, kisha imamu yule au shekhe atalikamata sikio la mkono wa kulia la mtoto yule mchanga, atamuadhinia Allahu akbar, Allahu akbar. Wasighat al-imamu fil yusra, na kisha atakamata sikio la mkono wa kushoto. Wasighat al-iqamati fil yusra, sikio la mkono wa kushoto atakuwa anaqimu. Kwa imamu au shekhe atakamata sikio la mtoto mdogo la mkono wa kulia atamuadhinia, alafu sikio la mkono wa kushoto ataqimu, kama vile Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah. Hii ndio inaitwa iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa sikio la mkono wa kulia atamuadhinia adhana hii ya kawaida, sikio la mkono wa kushoto ataqimu swala, qad qamati salatu, qad qamati salah, kama hivyo. Kisha wayunadihi aidha bismihi, atamwita jina lake pale katika sikio lile, yule mtoto atampa jina pale katika sikio lile. Wayabdau bisiqata hadhihi alkhutba, kisha akishamwita jina lake atamsomea khutba hii, yani atamsomea dua hii. Kwa mtoto mdogo utakapokuwa unamuadhinia, sikio la kulia utamtolea dhana, sikio la kushoto utakimu, kisha utamwita jina lake yule mtoto pale, kisha baada ya hapo utamsomea dua hii. Hapa ni ndefu kabisa, inachukua karatasi mbili kabisa hii dua, ni ndefu kabisa. Dua hii ni vizuri ukawa nayo, ni ndefu kabisa. Utamwadhinia na utamsomea dua hii mtoto. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na kila mabalaa na kila hasadi za watu. Dua yenyewe inaanza hapa kama unavyoiona, inaanza hapa inakuja mpaka huku. Umeona ilivyokuwa refu dua, huku kote dua hii inaishia mpaka hapa. Kwa hii ni dua ambayo unatakiwa umsomee mtoto mdogo yoyote, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mabalaa yote, sihiri zote, kila aina ya majanga hapa duniani Allah atamepusha nayo utakapomfanyia kisomo hichi mwanao mtoto mdogo. Insha Allah, ukihitaji kufanyiwa hizi dua na ukihitaji kuandikiwa hizi dua pia, mimi naweza nikakuandikia kwa gharama nafuu tu kidogo, na utazipata hizi dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Nitakuandikia dua zote kwa gharama nafuu na utazipata kabisa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumombe Allah atujalie khairi inshallah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.